Bwana, baada ya kutangaza kwamba Yanga wamehama uwanja kutoka Azam Complex na kwenda uwanja wa KMC Complex, tuliona mambo mengi sana yalizungumzwa. Moja ya sababu ambazo zilizungumzwa ni kutokana na baadhi ya vitendo ambavyo Yanga wao wanasema walikuwa wakifanyiwa, kwa ndio maana ameamua kuhama uwanja kupitia kwa afisa habari wake Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba Dube alikuwa akikaribia kufunga goli, basi mwanga unapunguzwa wa taa za uwanja, kwa Dube anapiga nje, lakini baadhi ya vitu pia ambavyo wao hawakuvipenda. Sasa baada ya Yanga kuwa wamehama uwanja, bodi ya ligi wao halikuwa hawajathibitisha lolote kwamba pengine wamewaruhusu Yanga kuhama uwanja, kukubaliwa kutumia uwanja wa KMC Complex. Na afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda alizungumza kwamba bado bodi ya ligi wanalitathmini na wanalichakata kuona kama wanaweza akatoa kibali kwa Yanga kutumia uwanja wa KMC Complex, lakini akaeleza kwamba kutokana na wao sasa kutokuwa na uwanja, kutokana na vifungu vya bodi ya ligi wanaruhusiwa kuhama uwanja. Kwa hiyo wao walikuwa bado hawajatoa go ahead ya Yanga kutumia uwanja wa KMC Complex, licha ya kuona harakati za Yanga zikiendelea, wakasafisha uwanja, wakafanya kila kitu kama uwanja wao wa nyumbani, lakini bado bodi ya ligi hawakuwa hajatoa go ahead ya Yanga kutumia ule uwanja. Na tunafahamu mchezo wa Yanga na Fountain Gate ndo mchezo ambao Yanga watacheza kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwa baada ya kutoka kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Yanga mchezo utakaofuata wa ligi itakuwa dhidi ya Fountain Gate na wangetumia uwanja wa KMC Complex. Sasa bodi ya ligi leo imetoa taarifa ama imetoa majibu ya ombi la Yanga kutumia uwanja wa KMC Complex. Unaambiwa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB inautaarifu umma kuwa klabu ya Yanga sasa itatumia uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni, Dar es Salaam kwa michezo yake ya nyumbani kwenye ligi kuu bara 2024-25. Bodi imetoa uamuzi huo kufuatia ombi la klabu ya Yanga la kutumia uwanja huo kwa kuzingatia kanuni ya 9 kifungu namba 4 ya ligi kuu kuhusu uwanja. Klabu ya Yanga imetekeleza taratibu zote za kutumia uwanja huo ikiwemo kupata ridhaa na kuingia makubaliano na wamiliki wa uwanja. Aidha, bodi itatoa taarifa kwa umma kuhusu mabadiliko yoyote ya tarehe ama muda wa kuanza kwa baadhi ya michezo ya nyumbani ya klabu hiyo yanayoweza kutokana na mabadiliko haya ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo bodi ya ligi wamebariki Yanga kutumia uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo sasa rasmi Yanga watatumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Na wao nadhani pengine taarifa itakuwa imepokelewa vizuri kutokana na shamra shamra ambazo walizifanya baada ya wao kutangaza kuhama uwanja, lakini bado bodi ya ligi wale walikuwa hawajatoa majibu kuhusiana na kukubaliwa. Kwa baada ya kukubaliwa sasa rasmi Yanga watatumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Yanga na Simba watatumia uwanja mmoja wa KMC Complex. Unaweza kusema kwamba kimeumana kutokana na vilabu hivi kuwa mahasimu wakubwa sana. Lakini pia tuliona upande wa pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba walivyopokea taarifa Yanga kuhama uwanja, wao walisema hawahami kwa sababu wao wana kikosi bora. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia Yanga na Simba zikitumia uwanja mmoja, lakini si kwa mara ya kwanza pengine Simba na Yanga kutumia uwanja mmoja. Tunafahamu kuna wakati Simba na Yanga walikuwa wanatumia uwanja wa KMC, wa Azam Complex, lakini kuna wakati pia Yanga na Simba walikuwa wanatumia uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hili sio jipya sana, licha ya kuwa kwamba utata unakuja kwa aina ya matokeo ambayo Yanga walikuwa wanayapata, wakiamini kwamba pengine kuja kwenye uwanja wa KMC Complex watapata matokeo mazuri, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao wanasema hata kama wakihama labda wapunguze pengine wachezaji ambao ni wazee ambao umri umekwenda ndio watapata matokeo. Ni vijembe kutoka kwa tani zao wa jadi Simba baada ya Yanga kutangaza kuhama uwanja. Kwa hiyo baada ya bodi ya ligi kubariki sasa ni rasmi tunaweza tukazungumza kwamba Yanga atatumia uwanja wa KMC Complex na mchezo utakaofuata wa Yanga kwenye huo uwanja utakuwa ni dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kutoka kwenye bodi ya ligi kwamba Yanga wameruhusiwa kutumia uwanja wa KMC Complex. Tunafahamu kwa sasa Yanga wanajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani, mchezo ambao utapigwa hiyo kesho. Kwa hiyo baada ya hapo tutaona ratiba kama itawaruhusu Yanga kucheza mchezo wa ligi kuu, basi tutafahamishwa pia, maana tunaona ratiba ya michuano ya kimataifa ni kama imebadilisha ratiba za michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa taarifa iko hivyo kutoka ndani ya bodi ya ligi kubariki Yanga kutumia uwanja wa KMC.
Usisahau kusubscribe.
Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.